Hello, yes, na furaha sana kwa wewe ambao umekuwa unaangalia video hii na uhakika kabisa kwamba wewe ni mmoja wa watu ambao wamejiunga katika programu yetu. Tuna program mbili, kuna program ya inaitwa RIJALI Program, lakini kuna program nyingine inaitwa Men's Vitality Programs. Hizi ni program ambazo zimekuwa zinawasaidia sana wanaume ambao wana changamoto mbalimbali za kiafya. Ninaposema changamoto ni zile changamoto ambazo zinahusu sana mfumo wa uzazi wa mwanaume. Hapa nazungumzia kwamba wale wanaume ambao wanakuwa na shida ya ngiri, wale wanaume ambao wanakuwa wanashindwa kuwapa wanawake zao ujauzito kwa sababu ya mbegu zao kuwa nyepesi au hazina ubora, wale wanaume ambao wanakuwa na upungufu wa nguvu za kiume, wale wanaume ambao wanakuwa wakienda hawawezi kurudia, wale wanaume ambao kwamba hawana hamu ya tendo la ndoa, wale wanaume ambao wao akifanya leo anakaa mpaka siku 3 ndio anakuja kufanya tena. Kwa hiyo anakuwa hana hisia na hana vitu mbalimbali. Lakini pia naongea na wale wanaume ambao uume wao unasimama ukiwa legelege, lakini pia anawahi kumwaga. So haya yote ni matatizo ambayo nazungumzia na ndio ambayo yamesababisha tumeanza kufungua hizi program mbili, RIJALI Program pamoja na Men's Vitality Program, ambazo hizi kwa ujumla zinaenda kuondoa changamoto zote za upungufu wa nguvu za kiume na kumfanya mwanaume awe mwanaume kweli, mwanaume rijali, mwanaume ambaye analeta heshima ya ndoa. So hapa mezani hii ni video ambayo nimerekodi kwa sababu ya kuonyesha mazoezi ambayo tunasema ni mazoezi ya kufanyia masaji uume wako. Nadhani watu wengi mnajua kwamba watu wanafanyaga masaji katika mwili, lakini hawajui kwamba uume pia unatakiwa ufanyiwe masaji. Na hii masaji maana yake ni nini? Maana hii masaji ni kwenda kusaidia uume uweze kupitisha damu vizuri, uume ile mishipa ya damu iweze kunyooka vizuri, lakini pia kumsaidia mwanaume aweze kudumu kwenye tendo la ndoa kwa muda mrefu. Lakini hivi vyote vinaenda na tiba na mazoezi. Ndio maana hawa watu ambao wako kwenye hizi program tumeanza kuwapa mazoezi, then huku tunawapa tiba, lakini pia tunawapa mazoezi mengine kama haya kwa ajili ya kwenda kwa pamoja na kufanya vitu vizuri. Kama wewe bado haujaingia kwenye hii program, naomba unione niweze kuingiza kwenye hii program, kwa sababu ni program ambayo ya kulipia, lakini ina faida nyingi sana kwako wewe mwanaume. Sasa hapa mezani leo tunaenda kufanya massage ya uume, na hapa ukiangalia hapa mezani, hii ndo tumefanya kama vile ni uume. Huu ni mfano wa uume. Hapa nina mafuta. Mafuta haya unaweza ukawa wewe unatumia mafuta ya mzeituni. Mafuta haya wewe unaweza ukawa unatumia mafuta ya karafuu. Mafuta haya wewe unaweza ukatumia mafuta ya nazi halisi. Mafuta haya wewe unaweza ukawa unatumia mafuta ya mwarobaini. Vyote vinafanya vizuri kabisa, ili mradi yawe natural, yawe halisi, sio yale ambayo yamepita viwandani. Lakini hapa nina bakuli langu hili, nitaweka maji ya moto, na hapa nina kitambaa. Sasa sitoweka maji kwa sababu nafanya tu kama mfano ili wewe uweze kuelewa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, uwe na mafuta mojawapo kati ya hayo ambayo nimeyataja, kwamba inawezekana kawa ni mwarobaini, mafuta ya mzeituni, mafuta ya nazi au mafuta ya karafuu, yoyote ambayo utakuwa nayo. Na hapa uwe na kitambaa chako kama kitaulo ambacho nitakwambia kazi yake. Na hapa uwe na maji ya moto. So tunapofanya massage, kitu cha kwanza tunaenda kuupasha uume moto. Tunaenda kuweka joto katika uume wetu. Tunafanyaje? Tunafanya kama ifuatavyo. Kumbuka, uume ili uweze kusimama vizuri na uweze kuondoa changamoto za nguvu za kiume, lazima uume uwe unapitisha damu vizuri. Sasa wanaume wengi wanakuwa na changamoto ya kolesterol, yani kunakuwa wana mafuta mabaya ambayo yameenda kuziba sehemu ya kupitisha damu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, ndio maana watu wengi wanakula sana machips, wanakula manini. Ndio maana watu wanasema chips mbaya, sio kwamba ni mbaya kula, ila yale mafuta ndio yanaenda kuziba zile sehemu ambazo damu itakiwa ipite vizuri. Kwa hiyo lazima uyaondoe yale mafuta. Sisi kwenye programu yetu kuna dawa ambayo utapewa kwa ajili ya kuondoa yale mafuta, na huku unatumia dawa zingine na unakuwa vizuri kabisa. Na kumbuka vyote havina kemikali. So hapa tunaenda kupasha uume wetu. Hapa unavyoona hii ndio bakuli lina maji ya moto. Kwa hiyo asubuhi unapoamka, bakuli inakuwa na maji ya moto, likishakuwa na maji ya moto, hakikisha uume wako hausimami kama vile unataka kufanya tendo. Unasimama kidogo tu, unajaribu kukumbuka kitu fulani hivi. Ninyi wanaume mnanielewa. Uume unasimama tu kidogo tu, usimame kama hivi, unasimama tu kidogo. Kwa hiyo ukishasimama kidogo, utachukua taulo lako utaliweka ndani ya yale maji ya moto.
Ukishaweka hiyo taulo ndani ya maji ya moto, utaitoa alafu utaikamua. Utaikamua yote mpaka maji yote yaishe. Yakishaisha sasa utakung'uta hivi. Sawa? Ukishakung'uta utauchukua hiki kitambaa utazungushia uume wako. Utazungusha uume wako alafu utakuwa unakandakanda hivi, unakanda kanda. Nadhani hapo umenielewa eh? Utakuwa na ukanda hivi uume wako. Ukiona umepoa, hii taulo limepoa, utalichukua tena utaliingiza kwenye maji, alafu utakamua tena. Likiwa na joto joto vile, utaanza tena kufunika kwenye uume wako, alafu utakuwa unafanya kama vile unakanda kanda hivi kidogo. Nia ni nini? Nia ni kwamba kuhakikisha ile mishipa ya damu inanyanyuka na lile joto. Kwa hiyo itanyanyuka na itaanza kukaa vizuri. Baada ya kufanya hili zoezi kwa muda kama dakika 3-4, na ukaamini kwamba sasa maji yameshapoa na uume tayari umeshakuwa na joto vizuri, basi unachotakiwa kukifanya sasa, tunakuja kwenye zoezi sasa la kufanya hiyo massage. Tunafanyaje? Utafungua mafuta yako, tunachukulia haya ndo mafuta sasa. Ukishachukua mafuta yako utaweka katika mikono yako. Ukishaweka kwenye mikono utapakaza uume wako vizuri. Ukishapakaza huu uume vizuri, sawa, umeupakaza vizuri. Ukishapakaza sasa utaanza kufanya massage. Niangalie vizuri, umeona hivi? Fanya hivi. Umeona hivi? Hii ni nini? Sifuri, si ndio? Hii ni nini hivi? Nilivyofanya. Na huku mkono unafanya hivyo. Kwa hiyo sasa wakati wa kufanya massage unashika hapa kwenye shina la uume, pale kwenye ambapo korodani zinakaribiana pale pale, unashika hapa kwa miko, kwa hivi, kwa hii duara unashika hivi. Ukishika hivi unaanza kusukuma. Umebinya, usibinya sana, unabinya kwa kiasi fulani, alafu unaanza kusukuma kwenda mbele huku kwenye uume, kwenye kichwa, lakini haufiki kwenye kichwa. Ukikaribia kufika kwenye kichwa huku, wakati unakaribia kuachia, huu mkono mwingine unaanza tena kushika kule kwenye shina. Kwa huu ukiachia, sawa, huu ukiachia, huu unafanya hivi. Yaani huu ukifika hapa ukiachia tu huku umeshika. Na yenyewe unaachia. Na yenyewe unaachia. Kwa hiyo ukifika kwenye kuachia, huu mwingine unakuwa umeshashika kule kwenye shina, na yenyewe unaanza kazi. Na yenyewe unaanza kazi. Na yenyewe unaanza kazi. Na yenyewe unaanza kazi. Lakini kumbuka, zoezi hili halitakiwi ufanye uume ukiwa umesimama kama msumari. Hapana, hapo utakuwa umekosea. Zoezi hili utafanya wakati hii inakaribia, yani wakati uume umesimama hivi, yani umesimama kwa, ukiona uume umesimama sana sasa, acha hilo zoezi mpaka uume uanze kulala. Ukianza kulala utaendelea na zoezi lako. Ukiona limesimama sana unaachia mpaka ilale tena. Ikianza kulala unafanya hivyo mpaka unamaliza kwa muda wa dakika 5 mpaka dakika 10, zoezi lako linakuwa limekamilika. Najua kuna watu watasema kwamba hilo zoezi mbona linafanana na kupiga punyeto. Hapana. Kupiga punyeto maana yake ni kwamba huu uume unaushika unafanya hivi. Hii ni punyeto. Kwa hiyo na maana unanyoosha mishipa, unaikunja, unapeleka unaikunja, unapeleka unaikunja, unapeleka unaikunja. Hapo ndio maana unaweza kushangaa mishipa inaharibika, ndio mtu anakuja kupata madhara ya punyeto. Lakini haya mazoezi yenyewe haupeleki na kufanyaje? Yaani kazi yake ni kunyoosha moja kwa moja tu. Yaani nanyoosha, nakuja na huu unachukua, nanyoosha, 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 nanyoosha. Hamna sehemu umeona nimepeleka chini. Kwa hiyo ni hivi, hivi. Umeona? Hiyo ndio jinsi unavyofanya massage ya uume. Unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi. Lakini kufanya punyeto ni ile hivi hivi. Yaani unafanya zigizaga, zigizaga, zigizaga. Kwa hiyo unainyoosha mishipa afu unaiharibu, unaipeleka unaiharibu. Lakini hii inakuwa ni kupeleka na kufanyaje? Na kuachia, yaani unapeleka mbele, yaani unakuwa unainyoosha. Sasa hiyo ndio zoezi ambalo utakuwa unafanya kila asubuhi, na ukipata nafasi fanya pia na jioni. Utafanya hilo zoezi kwa muda wa wiki 2 mpaka wiki 3. Na hapo sasa kuna vitu vingi utaanza kuviona. Utaanza kuona kwamba ukikaa kiunoni unaenda muda mrefu, uume wako ulikuwa mfupi kwa sababu ya ngiri au kwa sababu ya punyeto, utashangaa uume unaanza kukua, uume unaanza kuwa mnene, uume unakuwa kama msumari. Utaona matokeo makubwa sana. Lakini usifanye hivyo kama hautumii hauna diet yoyote ambayo umeambiwa utumie. Wewe unakula tu vyovyote, itakuwa hauoni matokeo. Lazima upate diet ambayo utaelekezwa, lazima upate dawa ambazo zitakuwa zinakutibu, lazima ufanye mazoezi ya Kegel na mazoezi mengine ambayo utaonyeshwa. Hivi vitu vyote lazima uvifanye kwa wakati mmoja ndio utapata matokeo.
Lakini ukiwa unafanya tu mazoezi peke yake unaweza ukahangaika ukahangaika, lakini ukaona kwamba mbona daktari akasema tu kama anatudanganya. Hapana, hii inafanya vizuri, na mimi nimeshawatibia watu wengi, na watu wengi ambao wako kwenye program zangu wananishukuru kwa kuona matokeo mapema. So unapoingia kwenye program zetu sisi tunakupatia vitu mbalimbali. Tunakupatia dawa ambazo utakuwa unazitumia, lakini pia hizi dawa hazina kemikali yoyote wala hazitokuharibu chochote. Lakini pia utapewa mazoezi, utapewa vitu gani ule na vitu gani usile, kwa sababu kuna vitu ambavyo hutakiwi kula na kuna vitu ambavyo unatakiwa ule kwa wingi. Hivyo vitu vyote utavipata ndani ya program na utakuwa uko vizuri sana. Jamani, mwanaume, hakikisha kitu ambacho unalinda vizuri, kifanye kazi vizuri, ni hii uume wako. Uume ndio kila kitu. Uume ndio heshima, uume ndio kupendwa, uume ndio kila kitu. Uume ukiwa legelege, uume ukiwa haumtoshezi mwanamke, haumpi raha mwanamke, ukiwa ukijua utakuwa unadharaulika. Lakini ukiwa uko vizuri utakuwa vizuri. Tumia hii package hata kama ulipiga punyeto. Ukiingia kwenye programu yangu ni miezi miwili tu unakuwa tayari uko vizuri. Miwili ikienda sana ni miezi mitatu. Tumia hii program na utaona matokeo mazuri sana. So asante sana, nadhani utakuwa umeelewa, na kama hujaelewa basi utanicheki ili niweze kuelewesha. Asante sana.